Tunaondokea kwenye aya nambari 55 leo. Allah anatusimulia wa idh qala Allahu, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu hiki aliposema Allah kumwambia mtume wake Isa, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ewe Isa, mimi nitakutawafisha na nitakunyanyua kwangu, wa mutahiruka min alladhina kafaru, na nitakutakasa kwenye hayo waliokusingizia makafiri, wajailu alladhina tabauka, na mimi ni mwenye kuwajalia wale waliokufuata wewe kwa dhati, walioshika kile nilichokuelezea, nitawajalia hawa fauqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama, watakuwa wako juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, halafu nyote nyinyi marejeo yenu ni kwangu. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, mkirudi kwangu ninakuja kuhukumu baina yenu kwenye yale ambayo mmehitilafiana. Leo tunaondokea kwenye hiyo aya. Wa idh qala Allahu, kumbusha ewe Mtume Muhammad katika kitabu hichi Allah aliposema, alisema Allah kumwambia mtume wake, ya Isa, ewe Isa, inni mutawaffika, mimi nitakufisha. Hapa kuna hitilafu ya tafsiri baina ya watu, na wengine wanabishana alikufa hakufa. Sasa nini maana ya tawafu mutawaffika? Lakini tafsiri ninayotumia mimi, Shekhe anasema idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Kumbuka Allah aliposema kumwambia mtume wake Isa, mimi nitakutawafisha na nitakunyanyua kwangu, nitakuondoa hapo ardhini nikunyanyue kuja kwangu. Yani Allah alimwambia Isa baada ya kufanywa zile njama na maadui zake za kuwa akamatwe akashtakiwe mahakamani, na hukumu ilishapangwa kabla hajafika mahakamani, asulubiwe, hatakiwi kuwepo katika dunia. Na mwenyewe Nabii Isa alijua mpango huo, akaomba sana na kunyenyekea kwa Mola wake anusuriwe na hayo walioyapanga maadui zake. Kwa hiyo jawabu ya maombi yake kwa Mola wake, Mola wake ndo akamjibu hivyo, inni rafi'uka ilayya, mimi nitakunyanyua, nitakuondoa hapo ardhini uje kwangu. Sasa tuufia, wengine wasema alifariki kama wanavyofariki wengine, na tuufia, wengine wasema Allah alipozi maisha yake, kuondoka hapa mahala ambapo ndo pekee panapo maisha akapelekwa mbinguni, ni kwamba kama uhai wake umeakhirishwa, hajafa. Allah anajua kamuweka huko kwenye mazingira gani, lakini siku zake za kuishi duniani zimeishia pale alipoondoshwa. Umri wake aliopangiwa kukaa duniani haujamalizika, atarudi tena. Kwa hiyo ndo maana nikasema hapa kuna kauli nyingi, lakini sisi tunaenda na ile tafsiri iliyoko hapa. Idh qala Allahu, aliposema Allah, ya Isa, ewe Isa, inni mutawaffika, yani inni rafi'uka ila samai, nitakuondosha hapo ardhini nikunyanyue uje mbinguni.
Na si kama Allah ana mahala maalum ndo anapoishi yeye au ndo alipo, kwengine haonekani. Lakini masala ya kiutawala kama mnavyofahamu, kuna mambo ya sehemu ambazo ndizo zinazotunza kumbukumbu za kiofisi na mambo mengine. Tumesoma mara nyingi kwamba kuna Lauhul Mahfudhi ambayo iko huko kwenye arshi ya Allah, mbingu ya saba. Alafu tukaambiwa kuna kituo kinaitwa Baitul Maamuri, kuna kituo kinaitwa Baitul Izza. Hivi ni vituo vya kiutendaji kwenye ufalme wa Allah, na malaika huwa wanatembea mote humo kutekeleza majukumu ambayo wanapangiwa. Kwa hiyo wakenda Baitul Izza wamekwenda kwa Allah, wakenda kwenye Sidratul Muntaha wamekwenda kwa Allah, wakaja kwenye Baitul Izza wamekwenda kwa Allah. Ni sehemu ambazo kama kwa mifano yetu sisi ni ofisi za kiutendaji, lakini Allah yuko kila pahala, anajua kila kitu na anaona kila kitu. Kasema tu atamuondosha ardhini ampeleke mbinguni. Inni rafi'uka ilayya, yani inni rafi'uka ila samai, mimi nitakuondosha hapo ardhini nikupandishe mbinguni. Maana ardhini ishakuwa kwake yeye balaa, pana watu wenye nguvu hawamtaki, hawataki fikra alokuja nayo, na hakuwa na nguvu ya kijeshi kwamba tuseme aambiwe basi pigana vita. Hakuwa na wafuasi wa hivyo. Watu waliomwamini walikuwa ni wachache, lakini yeye kaonekana ni maudhi, ni kituko, ni tatizo. Watawala waliokuwepo wakati huo wakaamua wamuue, lakini siku zake za kufa bado hazijafika. Allah akafanya maamuzi yake, akasema nitakuondosha ardhini, nitakupeleka mbinguni. Inni rafi'uka ila samai, mimi nitakunyanyua kuja juu mbinguni. Thumma mumituka baada stifaika kamil, halafu nitakuja kukufisha wakati wako wa kutimiza umri kamili wa kuishi utapofika. Kwa sasa ninakunyanyua uje mbinguni, lakini kwa sababu kanuni ya maisha imeandikwa kullu nafsin dha'iqatul maut, wakati wako wa kufa ukifika ndo nitakuja kukufisha. Umri wako kamili uliopangiwa kukaa duniani utakapokamilika ndo utakufa, lakini hufi kwa vitimbi vya watu. Baada stifaika kamil ajaluka, baada ya kutimiza muda wako wa kuishi kamili uliopangiwa ndo utakufa, lakini hufi kwa hii mipango na njama walizopanga maadui zako. Walmaqsudu, na makusudio ya maneno hayo, bisharatuhu, hii ni bishara kapewa baada ya kuomba. Amepewa bishara na aliyemuomba Mola wake, binajatihi minal yahudi, kwamba ataokolewa na shari na vitimbi walivyovipanga Mayahudi dhidi yake. Warafaahu ila samai saliman duna adha, Allah alimuondoa duniani akamrufaisha mbinguni akiwa salama, hajaguswa na maudhi yoyote. Sio kama wanavyosema walimpiga wakamsulubu wakamuua. Hakupatwa na maudhi yoyote, Allah akamnusuru na kila maudhi. Kaomba, dua yake imesikilizwa na Allah akamnusuru na vitimbi vya maadui zake. Qala Qatadatun, amesema mwanachuoni Qatada, hadha min almuqaddami walmuakhar. Sentensi iliyopo mbele yetu iko katika utaratibu wa kitu kilichotangulizwa ambacho kilikuwa kiwe mwisho kikatangulizwa mwanzo, halafu kile cha mwanzo ndo kikaja kikatajwa mwisho. Ni mbinu za kilugha. Takdiruhu, maneno haya yanakadiriwa, maana yake ni kwamba inni rafi'uka ilayya, kwanza nitakunyanyua uje kwangu, yani atoke ardhini aende mbinguni. Thumma mutawaffika ba'da dhalik, halafu ndo nitakuja kukufisha baada ya hapo muda wako ukifika. Kila mmoja akishapangiwa atakaa ardhini kwa muda wa miaka mingapi, na alichoandikiwa hakitokuwa tofauti na alivyokadiriwa. Kwa hivyo kuambiwa inni mutawafika Imetajwa tawafu mwanzo, halafu warafiuka ilayya. Anasema hii ni mbinu tu ya kilugha katika fani za lugha, balagha hiyo. Nitakunyanyua kwanza, halafu muda wako ukifika na wewe utakuja kufa kama wanavyokufa walio hai sasa. Kila kilicho hai sasa ni uhai wa muda, unamaliza kwa kifo. Waqad dhakarahu Tabari, haya maneno tunayoyasema ameyasema Imam Tabari vivyo hivyo. Faqala, akasema, waqala akharuna, wanawachuoni wengine wanasema, maana dhalika, maana ya maneno hayo, inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, idh qala Allahu, maana ya idh qala Allahu ya Isa inni rafiuka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Ewe Isa, maana yake anasema shekhi mwingine, maana yake anasema ya Isa, ewe Isa, inni rafiuka ilayya, kwa sasa mimi nitakunyanyua hapo uje kwangu. Wa mutahiruka min alladhina kafaru, na nitakutakasa na haya wanayokusingizia makafiri. Weshasema mengi, wameandika mengi, wanafundishana mengi ya uongo, lakini mimi ni jukumu langu kukutakasa dhidi ya yote wanayokusingizia. Wa mutawafika baada inzali iyaka ila dunia, nitakuja kukufisha baadaye, baada ya kukuteremsha tena duniani, kuja kukamilisha umri wako na muda wako na majukumu yako. Kwa hiyo ataondoshwa kwanza ardhini, maana si mahala rafiki kwake, na yote hayo yako katika mipango ya Allah kwa uwezo wake. Atakaa kwa muda mbinguni, baadaye atakuja tena ardhini aje amalize majukumu yake. Akishamaliza majukumu yake na umri aliopangiwa, ndiyo atakuja kufariki kama wanavyofariki wengine. Bado hajafariki. Hiyo ndo maana yake. Wa mutahiruka min alladhina kafaru, na mimi nitakutaharisha, nitakusafisha kutokana na hayo waliokupandikizia makafiri, wapinzani wako na wapinzani wangu. Yani wa inni mukhlisuka min sharri ashrari, mimi nitakutakasa kutokana na shari za hawa viumbe wabaya, viumbe wa shari. Alladhina aradu qatlaka, ambao walitaka kukuua au wanataka kukuua. Qala al-Hasan, mwanawachuoni Hasan al-Basri amesema, taharahu Allahu al-yahuda, taharahu Allahu min al-yahudi wan-nasara, Allah amemtaharisha mtume wake Isa kutokana na Mayahudi na Manasara. Mayahudi wamempinga na ndio waliotaka kumuua. Manasara wao wanasema wamempenda, wakamtukuza kupita kiasi na wakampa sifa asizostahiki. Kwa hiyo wote wamekosea. Allah atamtakasa kiumbe wake huyu kutokana na walioyafanya wote. Hao waliosema wamemchukia na waliosema wamempenda, wote hawakumtendea haki. Kwa hiyo Allah ndiye atakayeweka sawa mambo. Ukweli uko hivi na sivyo walivyosema hawa, wala sivyo walivyosema hawa. Allah ndiye atakayetakasa akaweka wasifu sahihi wa mtume wake Isa alayhi salam, kama aya hizi tangu mwanzo tulikotokea zinavyoelezea. Nitakutakasa kutokana na walioyafanya hawa makafiri, yani wa inni mukhlisuka min sharri al-ashrari, mimi nitakutakasa kutokana na shari za hawa viumbe wabaya. Alladhina aradu qatlaka, ambao walitaka kukuua. Qala al-Hasanu, Hasan amesema taharahu min al-yahudi wan-nasara wal-majusi wa min kuffari qaumihi, Allah amemtakasa na kila aina ya makafiri, kuanzia Mayahudi, Wakristo, Majusi, watu wasio imani ya Mungu, wa min kufari qaumihi, na pia Allah amemtakasa kutokana na makafiri wa kaumu yake, watu wake mwenyewe.
Wajailu alladhina tabauka, na mimi nitajalia wale waliokufuata weye, waliokuamini na wakakufuata, ijapokuwa wachache, lakini Nabii Isa akapata wafuasi waliokishika na kukifanyia kazi kile alichowafundisha, sio hivi walivyovisema watu wengine, wakamsifu kupitiliza, wakampa majina na vyeo visivyofanana naye. Kwa hiyo Allah anasema wajailu alladhina tabauka, mimi nitajalia kwa wale waliokufuata kwa dhati, Waislamu wale waliosema kama tulivyopitia huko nyuma, rabbana amanna faghfir lana dhunubana. Wamesemaje wafuasi wa Nabii Isa? Rabbana amanna bima anzalta, Mola wetu sisi tumeamini uliyoyateremsha. Aliyoyateremsha ni Injili aliyompa mtume wake Isa. Hawa wamesema tumeikubali Injili na tutaifanyia kazi. Wattabana rasula, na sisi tumemfuata mtume wako uliyemtuma kwetu, tumekubali kila alichotuambia na tutakifanyia kazi. Faktubna maa shahidin, kwa hivyo Mola wetu tunaomba utuorodheshe miongoni mwa mashahidi. Wamakaru, maadui zake walifanya njama na vitimbi. Wamakara Allahu, lakini njama na vitimbi vyao vikaishia katika maamuzi ya Allah. Wallahu khairul makirin, kama ni ujanja, hila, mbinu, vitimbi, Allah ni mbora zaidi wa kujua kupangua hivyo. Kwa hiyo kasema Allah kumwambia mtume wake Isa atamuondosha ardhini, atakuja kufa kwa wakati wake kufika. Kwa hiyo kaondoka kama ana umri wa miaka 30 alipoondoka, bado ana miaka 30. Allah kamkadiria aishi hapa miaka mingapi? Miaka hiyo atakapokuja ataanza kuanzia pale 30 na ataendelea. Kwa hiyo akija atakuja na umri wake ule ule alioondokea nao, kama tulivyosoma katika Suratul Baqara kisa cha Uzair. Siku aliyokufa, alipokuja kufufuliwa, kafufuka na umri wa siku ile ile aliyokufa. Akaulizwa, umekaa hapa kwa muda gani? Akasema, nahisi nimekaa siku moja au sehemu ya siku. Akaambiwa, hapa ushakaa miaka 100 maiti. Kwa hiyo karudi kijijini, wale waliowaacha wa umri wake wengi wameshafariki na waliobakia ni vizee sana. Wanamshangaa yeye karudi na umri wake ule ule aliyoondokea pale. Kwa hiyo atarudi, na akirudi anaanzia pale ambapo aliondokea mpaka akamilishe majukumu yake na muda aliyopangiwa kuishi. Na Allah anasema wajailu alladhina tabauka, ninawajalia waliokufuata kwa dhati, waliokuwa hawakufanya ghushi, fauqa alladhina kafaru, hawa watakuwa ndio watu wa juu kuliko wale makafiri, watakuwa juu ya makafiri, bimaana wao ndio wenye hadhi na heshima. Ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama, walioshika dini halali wakaitendea haki, hao mbele ya Allah ndo watukufu. Kwa hiyo waliomfuata Isa ni sawa sawa na waliomfuata Musa, na ni sawa sawa na watakaomfuata Muhammadi. Wote hawa ni mitume wa Allah na wamepewa vitabu na vina malengo ya kuwaongozea watu, kuwatoa kwenye viza, kuwapeleka kwenye nuru. Watakaoshika mwongozo uliokuja kwa mitume hawa, hao ndo watakuwa wateule wa Allah, wamefuata utaratibu, watakuwa wako juu ya makafiri kuanzia hapa mpaka siku ya Kiyama. Jailu atba'aka alladhina amanu bika, nitawajalia wafuasi wako ambao wamekuamini. Fauqa alladhina jahadu nubuwataka, waliokuamini nitawafanya wawe juu ya wale ambao wameukana utume wako. Dhahirina ala man nawaahum ila yaumi alqiyama, waliokufuata wewe na wakafuata kile ulichokuja nacho, siku zote watawashinda wale wanaopingana nao mpaka siku ya Kiyama. Wenye kushika haki wanakuwa wako juu tu, hata kama wanaoipinga haki wanakuwa ni wengi na wana nguvu katika nguvu za dunia, Lakini Allah anajua hadhi za walioshika haki ziko juu hapa na mpaka siku ya Kiyama.